Kwanza imani yako ndio itamani siku moja kufika.
Your heart should desire to inherit heaven.
Imani yako ndio itamani siku moja kuvaa taji.
Your faith should desire to have the crown.
Imani yako ndio itamani kila siku kutafuta Mungu.
Faith should desire to seek God every day.
Wakati utasimama mbele ya jaribu, ni wewe na Mungu, haiko wewe na Innocent, haiko wewe na sungura.
When you stand in front of temptation, it is you and God. It is not you and me.
Wewe utaamua niko upande huu na siko upande huu.
It is you to decide which side to be on.
Haleluya!
Mwingine mzuri ambao ni muda wa kwenda kulisikia neno.
Tugeze mu wundi mwanya mwiza, umwanya wo kumva ijambo ry'Imana.
Tulikaa tunatulia kabisa.
Ariko
Muda ambao unaupoteza mbele za Mungu ndio unafaa zaidi sana kuliko ule unaupoteza kwa ajili ya faida yako binafsi.
umwanya utakaza imbere y'Imana niwo ukwiriye cyane ku byawe.
Bila kukawia, acha nimkaribishe mchungaji
Ntatevye, reka mpe kaze pastor
ili aweze kutupatia mengine ambaye yanafuata.
aduhe bikurikira.
Karibu mchungaji, tumkaribishe kwa makofi mengi.
Kaze. Muhe kaze pastor ku mashini.
Amen, amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Furaha iko? Kama iko basi pepea Yesu. Haleluya.
Amen.
Nashukuru pia kuona wandugu mie ambao ilikuwa ni siku mingi hatuwaone.
I thank God to see our brethren whom we have not seen in a long time, our leader
Mama kiongozi na binti yetu pale.
and our daughter.
Haleluya.
Amen.
Ya mzigo wa kuwaombea juu ya safari huyo kwanza tumeutua.
We have put down the burden of praying for them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nashukuru kuona ndugu yangu Matie pale.
And I'm glad to see our brother Matthew back there.
Ilikuwa ni siku mingi kweli hatuonane.
It had been a while since we've seen each other.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini namshukuru kwa sababu tena amekumbuka nyumbani.
I thank him for remembering home.
Haleluya.
Amen.
Na ni mtu mwenye ameonyesha sana familia yake kanisa.
He showed his family a church.
Maana mara mingi nikikutana na watoto wake ambao ni vijana wetu,
Because when I met his sons,
wanalia sana juu ya kazi ya Sunday.
they cry a lot for Sunday service.
Na wanaendelea kuniambia wakiponyokaka tu siku ya Sunday watakuwa wananiita niende kuwachukua.
They said that when they don't have a ride, they'll call me to go pick them up.
Haleluya.
Amen.
Sema hata hawako hapa lakini wanakumbukaka tu kanisa.
Though they're not here, but they miss church.
Ni kuzidi kuwaombea,
We should continue to pray for them.
maana hapa kudunia tunafungwa na vitu vingi sana.
Because on earth, we're chained by a lot of things.
Zaidi nyakati hizi ambazo tunakuwa ndani ni nyakati za hatari sana.
All the things that we go through. The seasons that we're in are dangerous.
Tuko mapambano ya nguvu sana.
We are in a warfare.
Haleluya.
Amen.
Dunia hii inakokota huku na huku, tunataka tuende mbinguni.
The world is pulling, but we want to go to heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sasa ni kwa yule ambaye atajitahidi asikokotwe na dunia, aponyoke, achomoke, wale ndio ataingia mbinguni.
It's going to be up to one who will try not be pulled by the world. He that will run from the hands of the world will go to heaven.
Bwana Yesu asifiwe. Acha tuzungumze maneno tu machache, sitakuwa mrefu.
We're going to talk about a few words. It won't take long.
Na leo acha tusoze kipindi yetu ya kwanza
Today we're going to close our first chapter of temptations and trials,
ya majaribu ambayo tulikuwa tukitembea ndani siku zote,
which we talked about for a few days.
ya kwamba tulisema kuna majaribu ya aina mbili.
We said that there are two types of trials.
Unaweza ukajaribiwa na Mungu, unaweza ukajaribiwa na shetani.
You can be tested by God and tempted by Satan.
Haleluya.
Amen.
Na leo acha tukomeshe kipindi cha kwanza
And we're going to close our first chapter today
ili siku itafuata tena tuingie sasa kipindi cha pili, kujaribiwa na shetani.
so that next time we'll start our second session, which is being tempted by Satan.
Bwana Yesu asifiwe. Najua tunafundisha vitu vingi sana hapa.
You know, we teach you a lot of things here.
Leo nikipanda kwa madhabahu, siku ya Mungu mwingine atapanda na tunakia na topic tofauti.
Today, I'm the one preaching. Next time will be someone else. And we teach you about different things.
Haleluya. Lakini nitakuwa nakusihi sana mtopic ambao unafundishwa.
Praise God. But I'll ask of you that whatever you're taught,
Na ndani hata mambo mawili ama matatu yanaweza kusaidia msafari yako ya kwenda mbinguni.
try to remember two things that will help you in this journey to heaven.
Haleluya. Sababu ni vitu vingi sana vyenye tunafundishwa hapa, lakini usikubali vipite tu hivi.
Because it's a lot of things that we're teaching you. Don't let it all pass your ears.
Utavishika yeye kama uandikaji.
How can you hold on to it if you don't take notes?
Tafuta kwenye utaandika, alafu ukifika nyumbani kuna tafakari.
Find a place and take notes. When you get home, start to read.
Na utaona Mungu atakufunulia tena mengi zaidi sana.
And God will reveal more things to you.
Hata ulisoma mshairi moja tu,
Even if you read one verse,
Mungu atakufungulia mambo, atakufunulia mambo mengi sana.
God will reveal more things to you.
Haleluya. Kwa hiyo tunakubali tu mtu afike hapa hubiri na ikupitie tu vile vile.
Don't just allow a person to come here and preach and then you let it pass you by.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na mbele tuanje tusome kwanza mwi kitabu ya Yakobo.
Before we start, let's read the book of James.
Ilikuwa andiko la msingi.
This is our word of foundation.
Yakobo 1
James chapter 1,
takuwa mstari wa 12 na 13.
verse 12 through 13.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Heri mtu astamilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. 13. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kumjaribu na hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ngoja kwani niseme kwa hii kipengele cha pili.
Let me start by speaking on the second verse.
Nataka niende polepole tuzungumze tusikilizane vizuri.
I'm going to go slow so we can understand.
Biblia hapa inasema eti Mungu amjaribu mwanadamu.
The Bible says that God cannot tempt a human.
Haleluya.
Amen.
Tunakubaliana?
We all agree on that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa nini naleta ka kipengele haka?
Why am I bringing this point?
Kwa sababu mwenyewe nimefuata kwenye mtandao siku moja mtu akihubiri akisema eti Mungu hawezi akamjaribu mtu.
Because I myself saw in the media one day, this man was preaching, he said God cannot tempt a man.
Haleluya.
Amen.
Lakini kulingana na vile tulianza hili somo letu,
But if you compare how we started our lesson,
tuliona ya kwamba
we saw that
kujaribiwa na Mungu na kujaribiwa na shetani ni tofauti.
being tested by God and being tempted by Satan is different.
Haleluya.
Amen.
Na pale wanasema Mungu hawezi jaribu mwanadamu hadi uovu.
And the scripture says that God cannot tempt a man.
Ukiona kila jaribu ambalo linakuja ndani uovu, shetani amekwisha kuingilia.
Whatever temptation that you find evil in, just know that it's Satan.
Haleluya. Na ile haiwezi kuzuia jaribu likufikie.
And that cannot stop temptation from coming to you.
Lakini ni wewe sasa utasimama namna gani?
But it's up to you on how you're going to stand.
Litakutia kwenye uovu, litakupeleka kwenye uovu.
Will it put you into evil doing or not?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Praise God.
Mungu anajaribu, lakini tofauti na shetani.
God tempts, but different from Satan.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mtu asikufundisha eti Mungu hawezi akajaribu mtu, hapana.
So don't let anyone tell you that God cannot test you.
Alimjaribu Abrahamu, alijaribu watu wengi ndani ya Biblia.
He tested Abraham and a lot of people in the Bible.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na leo kitu ambacho tunataka kuzungumzia, tukifanya conclusion juu ya mambo tulikuja tukizungumza ni mengi hata yarudilia.
And what I want us to talk about today, in concluding the things that we've been talking about,
Tunataka kuzungumza ni namna gani sasa unaweza kuyashinda hayo majaribu.
how then can you overcome temptations or trials?
Unaweza kupita ndani ya majaribu na ukashinda namna gani?
How can you overcome trials?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na mara mingi mwanadamu akiwa katika maisha mazuri, akiwa na afya nzuri, anawazaka itaendelea vile.
And most of the time, a human, when they are living a good life, when they have a good health, they think it's going to continue like that.
Haleluya.
Amen.
Lakini kitabu ya Mhubiri inatuambia kunakuwaka muda wa kucheka na kunakuwa muda wa kulia.
But the book of Ecclesiastes tells us that there's a time to laugh and a time to cry.
Na tukasema ya kwamba majaribu
And we said that temptations
inatafuta kufanana sababu yote inakuwa ni mateso.
kind of look the same because it all comes in a challenging way.
Haleluya.
Praise God.
Na hii tumesikia kama majaribu ni kama vile chakula cha kila Mkristo.
And we say that trials are like food for every Christian.
Hakuna mwenye hawezi akapitia majaribu.
No one cannot not go through trials.
Haleluya.
Praise God.
Majaribu yote yatakuja tu.
Trials will come.
Lakini swali ni unayashinda namna gani?
But the question is, how will you overcome it?
Hapo ndio kuna swali kubwa.
That's where there's a big question.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na yanakuja kwa kila aina yote yenye hauwezi ukafikiria.
And they come in every way that you can never think of.
Haleluya.
Praise God.
Ndio maana Yakobo anatuambia ya kwamba heri wale wanaostahimili majaribu,
That is why James tells us, blessed are those who stand firm in trials,
maana siku ya mwisho watafanya nini?
because in the end of time, they'll receive a crown.
Watapokea taji. Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima kila muamini apitie majaribu.
It is a must that every believer to go through trials.
Pasipo majaribu hakuna taji.
Without trials, there's no crown.
Haleluya.
Praise God.
Hata Yesu akaambia wanafunzi wake akasema, eti heri nyinyi mliovumilia pamoja nami katika majaribu haya,
Even Jesus said to his disciples, he said, blessed is you who was able to endure temptations with me,
maana siku ile mtakaa nami mkihukumu taifa la Israeli, mataifa.
because you'll sit with me on that day to judge the nations.
Haleluya.
Praise God.
Yesu aliwapongeza kwa sababu walivumilia naye kupitia majaribu.
Jesus congratulated them because they endured temptations with him.
Kumbe wakati wa kujaribiwa ni lazima tusimame imara.
So at time to be tempted, we should stand firm.
Jaribu lisikutoshe mapenzi ya Mungu.
Don't let temptations take you out of God's will.
Haleluya.
Praise God.
Na hapa ndiko wengi wameshindwa kusimama.
And this is where many failed to stand.
Hapa ndiko wengi wametokea mapenzi ya Mungu.
This is where a lot of people leave the will of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hapa ndiko wengi wanashindwa kuendelea ndani ya imani.
This is where a lot of people fail to move forward in faith.
Hapa ndiko wengi unaona anahama kanisa ili anaenda kwa lile, anaenda kwa lile.
This is where you find many going to different churches.
Unajiuliza atatembeaka kanisa ngapi?
And you ask yourself, how many churches will this person attend?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na jambo la kwanza linawezi kuacha unashinda majaribu,
And the first thing that can help you to overcome trials
kwanza ni neno la Mungu.
is the Word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuwa msomaji wa neno la Mungu.
You should read the Word of God.
Unajua wanasema hata ukikuwa msomaji wa Biblia, hata ukisoma Injili takatifu ile tu, unakuwa na uzoefu wa kujisoma siku kwa siku, utaanza kujazwa nguvu za Roho hata kabla haujaomba.
You know, they say even if you read the Bible, even if you read 4 Gospels, and you make it to be a habit, you'll start to have the power of the Holy Spirit before you even pray.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Maana katika neno la Mungu kuna nguvu.
Because through the Word of God, there's power.
Haleluya.
Praise God.
Neno la Mungu linawezi kuacha unayashinda majaribu.
The Word of God can help you to overcome trials.
Maandiko yanasema ya kwamba imani inakuja kwa kusikia, nao ni kusikia katika neno la Mungu.
The scripture says that faith comes by listening, and it's hearing the Word of God.
Neno la Mungu linakujenga kiimani.
The Word of God builds you in faith, or it builds your faith.
Katika neno la Mungu utapata ushuhuda wa watu wengi waliopitia majaribu kama yale unayoyapitia na wakaweza kushinda.
Through the Word of God, you receive a lot of testimonies from people who went through the same trials that you went through, and they were able to overcome it all.
Haleluya.
Praise God.
Unajua kuna mtu unaweza ukalia shida, ukalia shida, ukalia shida.
There's a person that can cry of their challenges.
Lakini mtu mwingine akikuja na anaanza kukuambia shida zake, unanyamaza kimya, unasema kumbe hii yangu ilikuwa ni mchezo hii.
And if another person comes and they start to tell you their challenges, you'll stay quiet and you say, mine is nothing.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Katika neno la Mungu utakutana watu waliopitia majaribu sugu, lakini Mungu akawaponesha katika majaribu hayo.
Through the Word of God, you'll find a lot of people who went through trials and temptations.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya. Wakati umeingia mneno la Mungu, kukuwa na uzoefu wa kusikia neno la Mungu, kukuwa na uzoefu wa kusoma neno la Mungu, hata zaruba inuke namna gani utasimama.
When you start to read the Word of God, when you have the habit to listen to the Word of God, when you have the habit to read the Word of God, even if trials will come, you stay standing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hata zaruba inuke namna gani utasimama.
Even if storms come, you stay standing.
Na hapa ndiko shetani amewapiga wengi.
And this is where Satan has beaten a lot of people.
Kila mara nasikia mtumishi wa Mungu anasema ni muda wa neno, wengine wanataka kutoka nje, wengine wanataka kusinzia.
Every time I hear a servant of God, when the servant of God says it's time for the Word of God, Some people start to fall asleep.
Maana shetani anajua siri iliyo mahali hapo.
It's because Satan knows the secret that's in the Word of God.
Haleluya.
Praise God.
Anajua ya kwamba wengi katika neno la Mungu walimshinda.
He knows that many through the Word of God were able to overcome him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na siku tulizo ndani ni siku mbaya sana.
And the days that we're living are dangerous days.
Pasipo kusimama ndani ya neno la Mungu hautaweza kusimama.
If we do not stand in the Word of God, you won't be able to remain standing.
Haleluya.
Praise God.
Na majaribu yanakuja katika aina nyingi sana.
And trials come in many different ways.
Acha kwanza niwaulize ili ulizo.
Let me ask you a question.
Ayubu alijaribiwa na Mungu, alijaribiwa na shetani?
Was Job tested by Satan or God?
Alijaribiwa na Mungu. Mungu.
Haleluya.
Amen.
Mungu ndiye alimpiga vidonda.
Hapana, ni shetani, lakini aliruhusu shetani aingie.
Is God the one who Job, who made him to get sick?
Aliruhusu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Praise God.
Ndio angependa vile.
Mungu aliachilia jaribu limupate.
Ndio.
God allowed temptation to Job.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hapo umejibia vizuri kabisa.
You answered well there.
Na mimi nasema Mungu awabariki.
And I'll say God bless you.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hakuna jambo linaweza kukufikia kama Mungu hakuliruhusu.
There's nothing that can happen to you without God allowing it to happen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mungu anaweza kuruhusu magonjwa yakufikie, lakini katika magonjwa yale akupime.
God can allow sickness to come to you, but he's trying to test you through that sickness.
Na kitu Mungu anachokipima kwako ni kama kweli imani yako imejengekwa ndani yake.
And what God is testing is if you have faith in him.
Haleluya.
Amen.
Na kama imani yako haikujengekwa ndani ya Mungu, hautaweza kusimama.
And if your faith is not built in God, you won't be able to remain standing.
Ndio maana wengi wanaanguka katika majaribu.
That is why many fall into temptation.
Mungu anawezi kuruhusu maskini kupige.
God can allow poverty to hit you.
Haleluya.
Amen.
Mungu anawezi kuruhusu watu wa kudharau.
God can allow people to look down on you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana hata katika kanisa lako unaweza ukajaribiwa.
That is why even in your church, you can be tested in church too.
Haleluya.
Amen.
Nakwambia jambo limenisaidia sana, si wengine kama tushatoka na ya Mungu.
This thing has helped me because some of us would have left God.
Na mimi najua na nyie kuko wenye walikuwa wanaandaa kuvitoka ndani, na wengine walishavitoka, na wengine wamerudia nyuma.
Because I know some of you were also planning to leave or also go backwards.
Lakini jina ya hiyo yote inaitwa nini?
But what do we call all of that? We call it trials.
Majaribu. Na tumesha sikia ya kwamba ili uvikwe taji, ili uingie katika hii uzima wa milele, lazima upitie majaribu na ni lazima uyashinde yale majaribu.
And we've heard that for you to receive a crown, for you to go into the eternal life, you have to go through trials and you need to overcome the temptations.
Pasipo kushinda majaribu, na hii taji usahau, na hizi mbingu usahau.
If you do not overcome the temptations, you will not get this crown. Forget about heaven.
Kumbe bila kuvumilia majaribu, na Mungu mwenye huku nasema hauseme Mungu wa kweli.
So then, if you do not endure, and you're not speaking of the true God.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lazima tupitie majaribu.
We have to go through trial.
Ndio maana utakuwa huko nabii utabiri, na huku nje anze kusikia maneno ule nabii wa uongo tena alikuwa anatuambia nini.
Even if you're a prophet and you prophesy, and you start to hear people calling you a false prophet.
Haleluya.
Amen.
Haujasimama kwa madhabahu na ubiri, na watu wanakushangilia na kupigia makofi, kisha unaenda kusikia baadaye anatukulia muda yetu.
You haven't stood on the pulpit to preach. People are clapping for you. And then later on you hear people are saying that you're wasting their time.
Kwanza alikuwa anasema nini ule?
What was he even saying?
Alikuwa anasema kwanza nini?
What was he even talking about?
Haleluya.
Praise God.
Vivunja moyo lazima vitakuwa.
There are people who will break your heart.
Yesu akasema mabaya hayatakosa kuwafikia.
Jesus said that bad things will happen to you.
Yale upende usipende yatakufikia.
Whether you like it or not, bad things will happen to you.
Lakini ole kwake anayeleta hayo mabaya.
But it is an all to he that brings the bad things.
Haleluya.
Amen.
Sasa mabaya sio shida ya kufikia, shida lako ni unasimama namna gani?
The problem is not bad things happening to you, but it's how you stand.
Imani yako imejengekwa kwa nani?
Who did you build your faith in?
Haleluya.
Amen.
Ndio maana nimewaambia imani inakuja mneno la Mungu.
That is why I'm telling you that faith comes through the Word of God.
Mneno la Mungu ndio tunajengeka kiimani.
We build faith through the Word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Kama ulitaka kuacha kwaya, usiache kwaya.
You wanted to leave choir, do not leave.
Because they looked down on you, talking about your voice.
Kudharau na njoo sauti gani ile? Haleluya.
Amen.
Nakumbuka kuna wakati ulikuwa unasimama kwa madhabahu na hubiri.
I remember there was a time where I would stand on the pulpit to preach.
Kuna watu wengine ukihubiri wanagusa, wanafinya vidonda vyao.
Some people will be touched when you preach.
Pahali ya kubadilika tubu, wanakupiga mawe.
Instead of them changing and repenting, they'll start to stone you.
Kanjo itumishi hii.
They start to say, what kind of servant is this?
Pita iko unasikiliza habari za watu kumanyumba, nakialeta kwa madhabahu.
You go around, you start to hear people talking about.
Haleluya.
Amen.
Tulipigwa vita ya kila aina.
We fought every type of battle.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Lazima yatafika.
It is a must that it comes.
Wengine wanabadilisha kanisa,
Some people change churches.
anakimbia.
They run.
Haleluya.
Amen.
Acha nikwambie, unaweza toka mkanisa unaenda, lakini chanzo kimekutosha mkanisa ni gani?
Let me tell you this. You might leave church, but what took you out of the church?
Haleluya.
Amen.
Wamekusema, wamekudharau sababu ulipata sifa.
They talked about you. They looked down on you because, amen.
Haleluya. Kisha kwenye unakimbia
And where you go to,
unaenda tayari na huko na alakini na hawa watu.
you go with maybe these people are the same too.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kule utaenda utaabudu, utaabudu, lakini kuna kasoro umeacha nyuma.
Wherever you might go, you will praise and worship, but there's something in you.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Paulo alisema kanisa la Bwana tuwe umoja na tupendane.
That's why Paul said that the church of God should be one and we should love each other.
Lakini kanisa liko umoja.
But it's the church in unity.
Kuna mtu kimwambia nenda uhudhurie kanisa nafasi fulani, hata muongezea na pesa hilo hata hela.
There's a person, if you tell them to go to this person's church and you give them money, they will not go.
Haleluya. Kwa sababu waliachanaka vibaya.
Because they parted in a bad way.
Na upande huyu anaabudu Mungu na huyu anaabudu Mungu, hasa unajiuliza watu wanaabudu Mungu wa wapi?
This person's worshiping God and that person's worshiping God. Then you ask yourself, which God are they both worshiping?
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema tukisimama mbele ya jaribu ni lazima tulishinde.
But the scripture says that if we stand in front of the temptation, it's a must that we overcome it.
Haleluya.
Amen.
Jaribu silikimbie.
Do not run from your trials.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Acha nikwambie neno hili.
Let me tell you this word.
Wakati unasimama mbele ya jaribu, umesimama mbele ya Mungu na mbele ya Shetani.
When you stand in front of your trials, you're standing in front of Satan and in front of God.
Musa akaambia wana wa Israeli, hii ni wakati walikuwa wameisha kuinua ndama, akasema walio upande wangu ama upande wa Mungu waje upande huu, na walio upande wa Shetani wabaki upande mwingine.
Moses said to the Israelites, this was a time when they had an idol. Moses said, let those who are on God's side come on this side. And let those who are on Satan's side go on that side.
Haleluya. Waliokuja upande wa Musa hawa ndio walipona, waliobaki upande mwingine waliangamia kwa upanga.
The ones that went to Moses' side, these people received healing. And the people on the other side were killed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unapofika mbele ya jaribu, ni hapo unaulizwa uko upande wa Mungu ama uko upande wa Shetani?
When you stand in front of your temptations, this is where you're being asked, are you on God's side or are you on Satan's side?
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Maana unaosimama mbele ya mtu anakutusi.
You can stand in front of a person while they're abusing you verbally.
Hapa sasa ndiko imani yako inaingia kwenye munzani.
Then in this time, this is where your faith is being tested.
Maana Biblia inasema wanaowatendea mabaya mwarudishie mema.
The scripture says that do good to those who do bad to you.
Tayari ukisha kumrudishia mabaya, umekubali kuwa upande wa Shetani.
So when you do bad to the one that do bad to you, you have accepted to be on Satan's side.
Haleluya.
Praise God.
Hata Ayubu alisimama mbele ya Mungu na mbele ya Shetani.
Even Job stood in front of Satan and in front of God.
Ukisoma Ayubu 2, mke wake akamwambia, hivi sasa sikufuru Mungu wako ukufe?
If you read Job chapter 2, his wife said to him, why can't you blaspheme in front of God and die?
Haleluya.
Amen.
Ayubu alibaki upande wa Mungu.
Job still stayed on God's side.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya. Wamesimama wamedharau huduma yako,
They're standing and they're looking down on your ministry.
ama wamekuita wewe ni mtumishi wa uongo, wewe ni mwimbaji wa uongo, wewe ni nabii wa uongo.
Or they're calling you a false singer, a false prophet.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Na wewe umeenda umeanza kushindana nao.
And you left and now you're in competition with them.
Umeingia upande mwingine.
You've went to the other side.
Haleluya.
Amen.
Kitabu ya Petro kinasema ya kwamba watakapowashutumu kwa ajili yangu ama wamewashuhudia mambo ya uongo kwa ajili yangu, Biblia inasema furahini.
The book of Peter says that when they condemn you or when they abuse you because of me, if they say false things to you because of me, the Bible says rejoice.
Haleluya.
Amen.
Uliza mwenzako, nani mwenye aliwahi kufurahi juu amemwambia ujue imba?
Ask your neighbor, who has ever been happy because they were told you don't know how to sing?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nani mwenye aliweza kufurahi juu amemwambia wewe ni nabii wa uongo, unatabiria uongo?
Who was ever happy when they told them that you are a false prophet?
Lakini maandiko yanasema kama kweli kweli unajua wewe uko upande wa Mungu na unabii wako haiko wa uongo, simama wima na ushangilie, maana umetukana kwa ajili ya Mungu.
But the scripture says that if you truly know that you are on God's side and your prophecy is true, stand firm and rejoice, because you are abused because of God.
Lakini hayo ndiyo mnatenda.
But is that what you're doing?
Amena.
Haleluya.
Amen.
Unajua Yesu anasema anapongeza mitume waliovumilia naye katika majaribu.
You know, Jesus were happy with the disciples who were going through trials with him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Wakati wa mitume ulipita.
When the time of the disciples has passed,
Sasa ni sisi tunaopongezwa sisi wa leo.
and now it's us who Jesus is speaking.
Yesu akikwambia heri wewe ambaye uko na stahimili, ambaye uko unavumilia na
When Jesus says to you, blessed is you who are
Amen.
katika majaribu.
standing firm in trials, in temptation.
Maana anasema atakayemtendea mdogo wa walio wenu mabaya atakuwa amenitendea mimi.
Because it says that anyone who abuses the youngest one in you,
Sasa bado leo Yesu anapigwa, bado leo Yesu anatukanwa.
till this day, Jesus is being abused and beaten.
Haleluya.
Amen.
Lazima tusimame, tuvumilie pamoja na Yesu ili siku moja tuweze kupokea taji.
We should stand. Let us endure with Jesus so that one day we can receive the crown.
Haleluya.
Praise God.
Usivunjike moyo.
Do not be heartbroken.
Mbona umevunjika moyo?
Why have you been heartbroken?
Mbona umeanza amua ndani yako kuacha?
Why have you started to decide to leave?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unakuwa mbele ya Mungu na mbele ya shetani.
You're standing in front of God and in front of Satan.
Haleluya. Unaweza kusarende kwa shetani na sarende kwa Mungu.
You can either choose to surrender to Satan or surrender to God.
Yote itatokana na maamuzi yako.
It's up to you, and it's going to come out of your choices.
Haleluya.
Amen.
Tusome kwanza Ayubu 23 mstari wa 10.
Let us read the book of Job 23, verse 10.
Tusome katika jina la Yesu. Lakini yeye aijuaye njia iendayo, akiisha kunijaribu, nitatoka kama dhahabu. Mguu wangu umeshikamana sana na hatua zake. Njia yake nimeishika, wala sikukengeuka. Amena.
Haleluya. Umesoma 11.
Ndio.
Kiswahili yako ni kigumu kidogo. Kwa hiyo Kiswahili ya Kongo tusomee. Maana kuna jambo nilikuwa natafuta pale. Biblia yangu imesema nimeshika neno lako kuliko hata chakula changu cha kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Huyu ilikuwa ni Ayubu.
This was Job.
Na ndio maana nimewaambia mlijibu vizuri sana.
And that is why I told you you answered well.
Maana Ayubu anahakikisha jibu yenu.
Because he ensures.
Yeye mwenyewe anasema Mungu wangu akisha kunijaribu mimi, nitatoka nikiwa kama dhahabu.
He himself said that my God, when he has tested me, I will come out of the temptation as gold.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, ili uweze kushinda majaribu, kuwa imara katika imani yako.
The second thing for you to overcome temptation is be firm in your faith.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Mathayo 21:22 kinasema, na kila jambo lolote mnaloliomba ikiwa muko na imani limetimilika, mmelipewa.
The book of Matthew 21, 22. It says that whatever you ask of me, if you have faith, it has been given to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hata kama una magonjwa sugu ambaye kwa wanadamu wanasema haiponi, Mungu anaweza kutuambia ya kwamba kila jambo lolote unaloliomba, kama imani yako imesimama, lazima Mungu atalikutendea.
Even if you are sick, if you have the disease that men say you cannot be healed of, God is telling us that whatever you ask, if your faith stands, it's a must that God will do it for you.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na tumesema ya kwamba imani inakuja kutokana na neno la Mungu.
We also say that faith comes by hearing the word of God.
Ninakwambia kama wewe ni mwombaji usio na neno la Mungu utaporomoka haraka sana.
You as a prayer warrior, if you lack the word of God, you'll fall very quickly.
Hata kama dharuba ikivuma, wewe utaenda.
Even if storms will come, you'll go with the storm.
Haleluya!
Amen.
Neno la Mungu tu ndio msingi imara ambayo inaweza hadi usitikisike.
The word of God itself is a foundation that can help you to not be shaken.
Haleluya!
Amen.
Tulikuwa na mwalimu ambaye siku moja alitufundisha ya kwamba hata maombi Mungu anayoyasikia ni maombi yale unayoyaomba sawa sawa na neno lake.
We had a teacher who had taught us that the prayers that God hears are the prayers that you pray according to his word.
Maana amesema ya kwamba niko nyuma ya neno langu, mimi Mungu nilitimize.
Because he says that I am behind my word so that I, the God, can make it prevail.
Wakati unatamka neno lake, yeye analitimiza, sababu kitu imemshinda ni kudanganya.
So when you say the word of God, he makes it happen.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana imani yetu ikisimama ndani ya neno la Mungu, hata dharuba ivume namna gani, haitatutikisa.
And that is why when our faith stands in the word of God, even when storms come, you won't be shaken.
Haleluya!
Praise God.
Wengi wataporomoka, utasimama.
Many will go with the storm, but you will stay standing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana unalia ugonjwa, utaona wale watu walioamshwa kutoka ndani ya makaburi.
You're crying that you're sick. You see people who were risen from their grave.
Haleluya! Inakutia imani.
That should give you faith.
Ikiwa huyo alikuwa amekufa ameoza Lazaro, sasa mimi ningali napumua.
If this person was dead, Lazarus, but I am still alive.
Haleluya!
Amen.
Nilikuwa na mtoto wa kiroho na mpaka leo angali hapa Florida.
I had my spiritual child. They're still here.
Alafu mama kila mara alipokuwa anashambuliwa anaingia ndani ya vita.
That mother, every time she would face her spiritual warfare, she would tell me, Pastor, I'm into a warfare.
Mara nipigia ananiambia, "Pastor, nimeshambuliwa." Hakukuwa ananiambia niombee.
She didn't tell me pray for me.
Alikuwa ananiambia nitumie maverse za vita nipambane.
She would say, send me Bible verses for warfare.
Haleluya.
Amen.
Amwambia kamata kalamu.
I would tell her, grab your pen.
Imeandikwa Luka 10:19, nimewapatia mamlaka na uwezo ya kukanyanga nyoka, kukanyanga nge na nguvu zote za ule muovu hazitaweza kuwazuru.
Say it's written. Luke 10:19. That you were given authority to stand on the serpent and the scorpion and all the authority. You won't overcome.
Efeso 6, hatimaye vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana katika siku zile za ule mwovu.
Ephesians 6. Pull on the full armor of God so that you can be standing in the days of evil.
Maana hamshindane na damu, bali hamshindane na damu na nyama, bali mnashindana na falme, mamlaka, wakuu wa ulimwengu wa giza hii na jeshi la pepo wachafu wanaotawala katika ulimwengu wa juu.
Because we do not fight against flesh and blood, but we fight against authorities, against power.
Haleluya!
Amen.
Nampatia maverse, nampatia maverse.
I'll give her Bible verses and I'll give her Bible verses.
Imeandikwa,
It is written.
watazifanya silaha kupigana nao, lakini silaha zao hazitafaulu.
The weapons that formed against you will not prosper. It is written that those that stand to fight against you, God will fight against them.
Imeandikwa, watakaosimama kushindana watakuwa wameshindana nani? Alikuwa ananipigia tena, ni ushuhuda,
She would call me to testify.
nimeshinda pastor.
I overcame, Pastor.
Haleluya!
Amen.
Neno la Mungu.
The word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Umo mna ushindi wa ajabu sana.
There is victory in the word of God.
Haleluya.
Praise God.
Jambo la tatu, kumtumainia Mungu.
The third thing is to depend on God.
Haleluya.
Amen.
Ayubu alimtumainia Mungu.
Job depended on God.
Akasema mguu wangu nimeweka ndani ya miguu yako, hatua yangu ndani ya hatua yako.
He said that I've put my steps behind God's steps.
Na yake alishikamana na Mungu.
I will go after his steps. And I'm holding on to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kumtumainia Mungu.
Depending on God.
Bila sema mtumainie Mungu ni kama mlima Sayuni usiotikisika.
The Bible says that those that depend on God are like the mountain Zion, which is never shaken.
Haleluya. Ukizingatia hayo, jaribu litakuja na utalivuka.
When you hold on to these things, trials will come, but you will overcome it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na jambo la nne, uvumilivu.
And the fourth thing is endurance.
Kuwa mvumilivu.
Endure.
Kuna Watu hawavumiliaki.
There are people who can never endure.
Haleluya.
Praise God.
Ni kadogo tu alishakamata mipango, ni kadogo tu alisharuka.
The small thing that's happening, you're already shouting, you're already all over the place.
Na Mungu anasema niko na wale wavumiliao,
And God says, I'm with those that endure.
na wavumiliao hadi mwisho ndio watakaoshinda.
Those that endure till the end will become victorious.
Haleluya.
Amen.
Lazima tuwe wavumilivu.
We must be enduring.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Una changamoto ndani ya nyumba yako, kuwa mvumilivu, usiaje panga kukimbia.
There's challenges in your house. Endure. Don't start to plan to leave it.
Haleluya.
Amen.
Na ukiona ndoa nyingi ambazo zimevunjika, wamekosa uvumilivu.
See a lot of marriages that are breaking because they lack endurance.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mpaka wengi wanajiuliza, huyu ndiye mume uliyenipa niliyekuomba, huyu ndiye mke niliyekuomba.
Many start to ask themselves, God, is this the man? Is this the man that I asked?
Haleluya.
Amen.
Haujawahi kusikia mtu anasema hivi, Mungu nilikuomba mume, sasa mbona naona jini mbele yangu?
Have you ever heard a person say, God, I asked you for a man, but you gave me a demon?
Mume wako amegeuka jini. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu anaweza ruhusu yale yawe ili Mungu akunyenyekeze, maana nao ulikuwa umeinuka sana.
God can allow those things to happen so that he can humble you, because even you have been exalted.
Sasa wengine wanakimbia divorce.
Some run into divorces.
Niwaambia kuna watoto wangu wameachana hapa juzi.
There are some of my children who had a divorce a few days ago.
Hapa watoto wawili tu.
They had two children.
Haleluya. Lakini kukosa uvumilivu.
The lack of endurance.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukisimama neno la Mungu, umeniambia nikikuomba, mtoto akikuomba samaki hawezi kumupa nyoka.
If you stand in the word of God, but you say that when a child asks you of a fish, you cannot give him a snake.
Mimi nilikuomba mume.
Father asks you of a husband.
Hiyo mume
This husband,
siku Mungu atamgeuza atakuwa sawa bebe mnyumba.
when God changes him, will become like a baby in the house.
Haleluya. Nimekuomba mke.
I asked you for a wife.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Uvumilivu.
Endurance.
Haleluya.
Amen.
Unajua bila uvumilivu hata huwezi kukaa na watu. Watu mbona ni wagumu sana.
You know, without endurance, you cannot live with people.
Haleluya.
Amen.
Kama una uvumilivu hauwezi kuwa na marafiki.
If you lack endurance, you cannot have friends.
Utaachana na watu wote.
You leave everyone.
Kama una uvumilivu hautakuwa na amani na watu.
If you lack endurance, you won't have peace with people.
Na Biblia inasema tafuta amani na watu pasipo hutamuona Mungu.
And the scripture tells us that you should seek to have peace with everyone, or else you won't see the kingdom of heaven.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mna uvumilivu hamtaleta watu kwa Yesu.
If you lack endurance, you won't bring people to Christ.
Maana utahubiri mtu wa injili na atakutukana.
Because you try to preach the gospel and they will look down on you.
Lakini utavumilia na ukiamini kama siku moja Mungu atamuokoa.
But you have to endure and believe that God will save this person one day.
Wengine wanapigwa.
Some are beaten.
Haleluya.
Amen.
Tena acha niwaambie, hawa mataifa wanajua kama tuko tofauti na wao.
And let me tell you this. The Gentiles know that we're different from them.
Wanajua kama vyenye wao wanatenda sisi hatuwezi tukavitenda.
They know that whatever they're doing, we cannot do it.
Ili wakati mnatenda mabaya kule mu mataifa, aibu mnajiaibisha na mnamwaibisha Yesu.
So when you're doing bad stuff among the Gentiles, you're making Jesus be embarrassed, or you're putting Jesus to shame.
Siku moja mkazi, nilikuwa na kijana ni rafiki yangu.
One day at work, I was with a young man, he's my friend, the job that I do.
Kazi ambayo natumika. Haleluya. Nimewambia mimi natumika, niko mweusi tu mmoja. Wengine wote ni Maspanish.
I told you I'm the only black person that I work in my company.
Sasa kuna hao watu ni wagumu sana kutumika nao.
And I only work with Spanish people.
Lakini nafanya nao karibu miaka 5.
I've been working with them for 5 years.
Haleluya. Lakini jambo limeniwezesha nawavumilia, nimewapenda na ninawachukulia.
What helps me to work with them is that I endure things, I love them, and I'm patient.
Na kulikuwa mmoja nake yeye salama yake akikutana tu na mie stupid man.
He's hi to me like stupid man.
Ile nake ile ni jambo nake hapana yeye ananisalimia.
That's him saying hi to me.
Stupid man, fucking man.
He will say all these words to me.
Haleluya.
Amen.
Lakini mimi naendelea kumpenda tu.
But I continue to love him.
Na vitusi vingine vikali sana vibaya vya ananitukana.
He would cuss me out in many different ways.
Lakini wengine wakisikia wanacheka wanafurahi.
And when others would hear of these things, they would laugh.
Hata mpaka naenda kuuliza hivi amesema nini? Alikuwa ananiambia vitusi. Asikia anaregea hata mimi peke.
Sometimes I would ask them, what is he saying?
Ambao nikisema huyu hata nikijaribu tu kwa supervisor kidogo hapo hapo kazi naishi.
Tell me what they're saying. I'll come right back.
Leo.
Supervisor, I would have been fired.
Haleluya.
Amen.
Na ningelikuwa hivyo kama wote wameisha hapo.
And if it was like that, they would all have been fired.
Maana walianza kutafuta kunidharau, kutafuta kunichongea, kutafuta nichoke tu wao wakiwa huko, lakini wameshindwa.
They tried to look down on me, but they failed.
Haleluya. Kukakuya mwingine yala chapaka matatu.
And another one came. He has tattoos on him.
Nikaona wote na kina kwala mode matatu amechapa manyoka mpaka huku, ingine mpaka huku, biko nanionyesha.
He had snakes all over his bodies. He was showing me the snakes on his body.
Nikauliza mmoja, nani mwenye iko na chapa hii vitu tatu?
I asked him, who draws these tattoos on your body?
Sasa ukienda decoration, ukienda decoration. Bakaanza kosa na mimi nimefurana tangu jana.
They thought I also wanted to get tattoos on my body.
Sasa yule akasema sasa huyu ni pastor.
They said, are you a pastor?
Hawezi fanya vitu vya hivi.
You're a pastor, you shouldn't do such things.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wanajua kama tuko tofauti na wao.
They know that we are different from them.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana Yesu alisema wakiwatukana muwabariki,
That is why Jesus said, when they abuse you or curse you, bless them.
wakiwatendea mabaya muwatendee mema.
When they do bad to you, do good to them.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tuko tofauti nao.
Because we are different from them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anatujaribu kwa sababu anatupenda.
For that, God tests us because he loves us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu wengine wanajua nini Mungu tu anaruhusu hivi.
You know, there are other people that say, why is God allowing these things to happen to me?
Kwa nini tu Mungu anaruhusu? Na wengine wananungunikia Mungu, wengine wanaacha hata kuomba, wengine wanaacha hata kanisa.
And some start to feel bad. They start to stop praying. They leave church too.
Haleluya.
Amen.
Kila jambo linaweza kusimama kupima imani yako. Jua kama Mungu hajakuchukia na kupenda.
Whatever that comes to test your faith, it doesn't mean that God hates you.
Na iko anaandaa imani yako.
Just know that God is preparing your faith.
Petro kwanza anasema eti imani yetu ni ya thamani kuliko dhahabu. Na dhahabu ili iwe safi inapita ndani ya moto.
Peter said that our faith is more valuable than gold.
Inachomwa ili toke iko safi.
And for gold to be valuable, it goes through fire.
Mungu anataka imani yetu itakasike.
God wants our faith to be cleansed.
Iwe imani ya itatuwezesha siku moja kuenda mbele zake.
God wants this faith to help us to be in front of him one day.
Haleluya. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kutupenda.
So it's out of love.
Wakikutukana bariki, wakikudharau wewe songa mbele na Mungu wako.
If they curse you, bless them. If they look down on you, keep moving forward with your God.
Haleluya.
Amen.
Mke mume wako akiinuka wewe ushuke.
If your husband is having pride, you should be humble.
Haleluya.
Amen.
Acha nimalize na jambo hili.
Let me finish with this thing.
Unajua mbinguni kwenye tunaenda,
You know this heaven that we're going to?
mbinguni ni ya mtu binafsi.
A heaven is for one person.
Haleluya.
Amen.
Mbinguni ni ya mtu binafsi.
Heaven is for one person.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mgonjwa akigonjwa, yeye ndio anaelezaka ugonjwa nyingi na mulumu.
If a person gets sick, they're the ones who say of their sickness.
Na akiaja katala kueleza ugonjwa na kukunywa dawa, huyu anaenda kufa.
If they fail to speak of their sickness or take medicine, they will die.
Haleluya.
Amen.
Mbinguni unajipigania wewe mwenyewe.
This heaven, you fight for it by yourself.
Unajua kuna watu wengine anaacha hata kanisa na bakia kunyumba.
You know, some people leave church and they stay home.
Ndio unasikia najua pastor gani? Ukimuuliza dada, mbona umepotea? Ase, basi mlikiaka nitafuta. Bakie kutafuta. Kuna watu wengine unacheka tu unasema wiko kudunia wapi huyu?
Some people are laughing.
Mbinguni.
Heaven,
Haleluya.
amen,
Sisi tunawahimiza tu katika safari.
are only trying to encourage you on the journey, but your heart should seek for heaven.
Lakini roho yako itafute mbingu. Mimi sitakuingizaka mbinguni hatufanya mimi.
I won't take you to heaven. I cannot take you to heaven.
Nitaja.
How will I start?
Haleluya. Lakini nitakuhimiza msafara.
I can only encourage you in the journey.
Lakini roho yako kwanza, imani yako ndio itamani siku moja kufika.
But your heart should desire to inherit heaven.
Imani yako ndio itamani siku moja kuvaa taji.
Your faith should desire to have the crown.
Imani yako ndio itamani kila siku kutafuta Mungu.
Faith should desire to seek God every day.
Wakati utasimama mbele ya jaribu, ni wewe na Mungu, haiko wewe na Innocent, haiko wewe na sungura.
When you stand in front of your temptation, it is you and God. It is not you and me.
Wewe utaamua niko upande huu na siko upande huu.
It is you to decide which side to be on.
Haleluya! Hata katika mawazo, hata katika mafikiri yako.
Even in your thoughts. Even in your thoughts.
Maana wengine wanakana Mungu hata katika mawazo.
Some people reject God in their thoughts.
Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho ya kwamba ninafadhaika sana, maana ninaona huyo ushawishi uliompata Adamu na Eva unaenda kuwapata na nyinyi.
Paul said in the book of Corinthians that I am weak because I see the deceitfulness that was to Adam and Eve is coming to you too.
Aliona mawazo yao na akafadhaika sana, akaona ya kwamba mawazo ya watu wanaenda kuamua vibaya.
He saw their thoughts and he was very wicked. He saw that these people's thoughts, they're going
Haleluya.
That
Wewe ndio unaingia mbinguni Bwana.
you're the one going to heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Tuombe. Simama.
Let's stand up.
Tunakushukuru Mungu kwa wema wako katika mchana wa leo. Tunasema tena asante, maana haya ndiyo mapenzi yako Bwana. Tunakushukuru maana umekuwa pamoja nasi tangu tulianza hadi saa hii, na umeruhusu tena tuzungumze katika maneno yako, maana haya ndiyo umependa ipandwe ndani ya taifa lako. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakuomba hao ambao wangali waaminifu mbele zako Bwana, wategemeze na uwatie nguvu, maana nyakati tunafika ndani ni hizo nyakati za mwisho, hizo nyakati ngumu ambao watu wengi hata waliowaamini wa kweli wataiacha imani yao. Bwana uwatie nguvu, Bwana uwategemeze. Majaribu ni mengi yameinuka kila kona na kila mahali. Ninachokuomba Bwana, uwategemeze na uwatie nguvu za kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Wakiri kama vile Paulo alivyokiri, akasema ni nani anaweza akanitenga na mapenzi ya Mungu? Je, ni njaa? Je, ni kuvaa uchi? Je, ni kutukanwa? Hakuna kile kiliwahi kuweza kumtenga na mapenzi ya Mungu. Bwana uwategemeze, Bwana uwatie nguvu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wapee kufanya uamuzi ulio sahihi mbele zako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Maana maandiko katika kitabu cha Waroma inasema ya kwamba yule mtu wowote umekubali kujitia chini yake, umekuwa mtumwa wake. Bwana, wasingelikuwa watumwa wa shetani kwa ajili ya maamuzi mabaya, bali wao watumwa wako kwa ajili wamekubali na wameamini sawasawa vile umewaagiza. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, waisikie sauti yako pekee, maana umesema ya kwamba mchungaji anajua kondoo zake na kondoo zake wanamjua, na kila mara anapoita kondoo zake wanasikia.
Amena. Amena.
Bwana, unapoita katika neno lako, Bwana wakusikilize na wakufuate kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ili siku ya mwisho wapate kupokea taji sawa sawa vile Bwana ulivyowaahidia.
Hallelujah. Hallelujah. Amena.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Tena kwa Yesu. Amen, amen, amen. Ninaamini kila mtu amepata kitu. Nashukuru sana kwa mhubiri kwa kuwa amekuja kutuonesha jaribu ni nini na kutupatia mwelekeo wakati jaribu linapoinuka. Na vile vile amemalizia na neno kusema kwamba jaribu linapokuinukia maamuzi ni yako mwenyewe. Na maamuzi tunayokuwa nayo ni ya kutafuta kushinda, sio ya kushindwa. Yapo maamuzi mengine
There are decisions that we make
mbele ya jaribu yanaomba sisi tunyenyekee,
that before temptations we should be humble.
yanaomba sisi tuvumilie, yanaomba sisi tuwapende.
It requires to endure. It requires us to love.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ni wewe kuamua.
It is up to you to choose.
Ukiamua vizuri utakuwa unashinda jaribu lako, na ukiamua vibaya basi wewe utakuwa umeanguka kabisa.
If you choose well, then you have overcome your trial. But if you make the wrong decision, you have fallen.
Amen.
Amena.
Na ninafurahi sana lipo neno ametangulia kusema,
I am happy with one of the words that he started with saying,
na hili linachanganya watu wengi.
which puts a lot of people in confusion.
Tunapofika kwenye jaribu, je, Mungu anamjaribu mtu?
When we start to be tempted, is it God or is it God tempting the person?
Hii inakuwa kabisa swali kwa watu wengi, hata inachukua nafasi ya watu kufanya discussion.
This makes a lot of people have discussions.
Mungu hawezi kumjaribu mtu, lakini nikwambie Mungu mjaribu mtu, na vile vile shetani umjaribu, kama vile mwalimu wetu anatoka kutufundisha.
They say that God cannot tempt man. But it's true that God does test a man. And Satan tempts you also.
Amena.
Isipokuwa tu mahali ambapo watu hawaelewi vizuri.
If not, that people do not understand well
Jaribu la Mungu linakutoa mahali likupeleke mahali, linakufanya wewe upande level, upige hatua.
that God's trials take you from one place to another place. It takes you from one level to another.
Amen. Na ndiyo sababu utakuta kwa lugha nyingine jaribu la Mungu linaitwa mtihani.
That is why you find it in other words, God's temptation is called a test.
Amen. Na ni hapo watu hawaelewi.
That's where people lack understanding.
Ukimwambia Mungu anajaribu, atakwambia hapana, Mungu hakwake anajaribu.
When you tell them that God is tempting, God tempts, they'll say no.
Anataka tu uongee neno mtihani.
They just want you to say test.
Lakini mtihani vile vile ni jaribu.
But test is also a temptation.
Amen. Hicho cha kuombea wagonjwa.
We've reached our time of praying for the sick.
Tutaombea huyo binti na tutaombea wazazi wa mwalimu.
We're going to pray for the young lady and we're going to pray for Mwalimu's parents.
Nitaomba mmoja kati ya familia hiyo atasimama pa nafasi yao.
We'll ask that one of the family members will stand here in their place.
Alafu kwa imani tutapaza sauti tukielekeza kwa mtu huyo, lakini tunawaombea wao.
And by faith, we're going to pray for them through that person.
Amena. Ndio, karibu tufanye hiyo kazi ya Mungu. Hapa nitaomba vijakazi tusaidizane, makoani tusaidizane kwa kuombea. Sio kazi ya mtu, ni kazi ya sisi wote na ni kazi ya Mungu. Amena.
Not one person's job, it's our job, all of us, and it's God's work.
Niombe tusimame tuje tuwaombee. Ametenda mambo makuu, hakuna lolote lisilowezekana. Atatenda mambo makuu,
Kubwa huyo Baba,
atatenda mambo makuu,
oh huyo Baba,
atatenda mambo makuu. Hakuna lolote lisilowezekana.
Baba yangu
Anatenda.
kwa wagonjwa,
Karibu tumwombee. Anatenda mambo makuu, anatenda mambo makuu.
oh kwa wafungwa, hakuna Baba, hakuna Kristo lisilowezekana Baba
Hakuna lolote lisilowezekana. Anatenda mambo makuu,
oh kwa wazazi,
anatenda mambo makuu,
oh kwa imani yetu,
anatenda mambo makuu.
oh hakuna, hakuna Baba lisilowezekana Baba anatenda mambo makuu.
Hakuna lolote lisilowezekana.
Mtakatifu Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, tunashimama tukigusa mama huyu, tunapomgusa, lakini tumeshimama kwa imani kwa ajili ya familia yake, baba na mama.
Baba wa mbinguni, Bwana, tukiungana pamoja vijakazi na wanjili wako kwa ajili ya Baba Jacobo na Mama Rose wakiakilishwa na mtoto wao Bwana.
Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, ninaponyoosha mkono ninathibitisha kama ninanyoosha wazazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, Mungu wa kuita na kuonekana.
E Mungu, tunanyoosha mikono yetu juu yake. Baba mwenyewe wa kazi, ufanye kazi yako Mungu. Wasimama kwa imani tu, anayetenda kazi ni wewe Jehova. Walika uweza wa mbingu na mamlaka ya mbingu Bwana, yakianza kuigusa mili yao kuanzia kwenye utosi wa kichwa Bwana Baba, ukiteremka hadi kwenye miguu.
Neno lako linasema, niiteni nami nitaitika, nitafuteni nami nitapatikana, bisheni nami nitawafungulia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukasema hakuna atakaye kuomba mkate ukampa jiwe.
Yesu wangu, ninaachilia uweza wa mbingu, ninaachilia mamlaka ya mbingu kwenda kuharibu na kuteketeza aina yote ya magonjwa yanayowasumbua katika mili yao kwa jina la Yesu Kristo.
Kile chochote utakachokiomba ndicho unaenda kutimiza, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa amani. Baba, ni wewe unawajua, unawatambua katika madhaifu yote wako wanayopitia, unayaelewa.
Ninanyamazisha kimya Bwana kwa mamlaka yako nguvu kupitia jina la Yesu. Kila maumivu yote ndani ya mili yao na inyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Unawachunga muda mrefu katika madhaifu. Baba, tunaendelea kuwaleta mbele ya macho yako Papa. Endelea kuvunja na kuteketeza kila madhaifu yote ipate kushindwa na kuregea, kila nguvu zote za madhaifu, magonjwa yote kinyume na kazi zako, ile isiyowezekana kwako Papa, ninachokijua ni wewe
Kila kupungukiwa kote kwa nguvu Bwana Baba, ninaamuru kuondoke, bali ninakiri Bwana kutiwa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Achilia nguvu zako Baba zitembee tembee ndani ya mili yao Bwana, Gusa ndani ya mishipa, gusa ndani ya mifupa, gusa ndani ya nyama.
Ninapokujua ni wewe unafungua vinavyokuwa vimefungwa, unaendelea kuvifungua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tembea tembea Bwana, damu ya Yesu itembee Baba, katika damu na maji.
Mkono wako hujawahi kuwa mfupi, mkono wako ni mrefu zaidi.
Yesu wangu gusa Baba, haribu kila chembe chembe zote za magonjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Wende utende mema mahali wanapokuwa ndani ya nyumba, wende uwaguse, wende ufungue, wende ubomoe, wende ushushe moto, moto madhabahu, moto wa kuangamiza kila magonjwa yote yatoweke kwa uwezo na mamlaka umetupatia.
Tunaamuru magonjwa toroka ndani ya mwili zao, toka katika jina la Yesu, kimbia mbali nao kwa jina la Yesu Kristo. Hebu magonjwa toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, achilie kwa jina la Yesu Kristo.
Umetusimamisha kama vile watumishi wako, ukasema tutakanyaga ngena nyoka na kuwakemea mapepo, na wanaenda kutoroka na kukimbia katika jina la Yesu.
Bali tunakiri Bwana, amani yako na nguvu iwe sasa ndani ya miili yao kuanzia sasa Bwana, mahali walipo amani yako ingie ndani ya miili yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tena ingine tunahitaji Bwana wa kazi, tenda kazi kama vile Mungu, haujawahi kutenda kama vile mwanadamu, unafanya kama vile mkono wako Baba unaweza Baba.
Afya njema Bwana ionekane ndani ya miili yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achilia mguso Bwana usiokuwa wa kawaida juu yao kwa jina la Yesu Kristo.
Wende umupiganie na uwashindie.
Ninaachilia mguso, ninaachilia mguso wa uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
Gusa baba, gusa mama, uonekanie msaada, uonekanie mponyaji, uonekanie Mungu wa kuita.
Ninaachilia mguso kwa jina la Yesu Kristo. Pokeeni uponyaji kwa jina la Yesu.
Baba, endelea kuwafungua katika ile vifungo wanavyoviishi ndani, katika jina la Yesu Kristo.
Pokeeni kufunguliwa kwa jina la Yesu. Pokeeni nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Wende uwaguse, anzia kwenye utosi wa kichwa wa baba, vunja na kuteketeza zile pepo zimefunga fahamu yake katika jina la Yesu Kristo.
Pokeeni amani ya miili yenu kwa jina la Yesu. Pokeeni afya njema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Vunja na kubomoa fahamu zake, teketeza, bomoa kila mikataba ndani ya fahamu, kila hewa zote zimemfunga, aende afunguliwe na ubomoe, wende ufungue katika jina la Yesu.
Baba, twakuita wewe ambaye wewe ndiye Bwana wa kazi, wewe ni Rofeka, Mungu anayeponya, wewe ni Rafa, ponyaji. Hakuna mponyaji zaidi yako Bwana. Ndio sababu twakuita wewe unayeponya zaidi ya madokta.
Ondoa kila maumivu yote, ondoa kila vifungo vilivyotoka katika mikono ya wanadamu.
Acha Bwana utende kazi. Bwana gusa walimwengu wajue kwamba wewe unaweza.
Tazama, mtumishi wako alikuwa na uhai, mtumishi wako alikuwa na amani, lakini sasa amekumbwa na mahewa, amekumbwa na magonjwa.
Bwana gusa, Bwana gusa, wao majirani waone mkuu wako Mungu. Gusa Jehova Baba, ndugu zao wajue wewe ni Mungu mwenye uweza na mamlaka, unayeweza kuponya na kutenda Bwana.
Tunahitaji mkono wako Kristo, tunahitaji utendee mema, uwakumbuke unapokumbuka wengine, unapotenda mema, tenda mema na pia wakuone, ili ushuhuda ukurudilie Papa.
Ninaamini kwamba utakapowaponya, utakapowatendea, ee Mungu wa mbinguni, Baba, itakuwa fundisho hata kwa wengine, watakutegemea wewe Mungu, watakuja kwako Bwana, maana wameona matendo makubwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Oh, tunakushukuru Bwana, tunakusifu na kukuabudu katika tena mchana wa baraka. Acha neema na fadhili Bwana ziambatane nasi sisi sote. Oh Yesu, tunasema asante kwa machache, na tumejua mengi utayatenda, utawalinda na kuwachunga usiku na mchana, katika jina lako Yesu Kristo, amen.
Asante Baba kwa kuwa kuomba ni kwetu na kutenda kazi ni kwako Jehova, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai twaomba, amen. Bado hatujamaliza kazi, tupo na kazi. Huyu mtoto piga magoti.
La Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa amani, mtakatifu juu ya utakatifu, ninanyosha tena mkono kwa ajili ya binti huyu katika mchana wa leo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana, twaja mbele zako e Mungu unayeponya na kuokoa. Wewe peke yako tu mfalme unayeweza, hakuna mwingine Bwana tuwezaye Baba kumkimbilia.
Ninashimama kwa uwezo na mamlaka wa kukanyaga ngena nyoka. Ninashimama kwa uwezo na mamlaka umenipatia ya kufungua.
Wewe ni Baba yetu, e Mfalme Mungu wetu, twakuita kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ninashimama kwa uwezo na mamlaka umenipatia ya kufungua. Ninaenda kufufua kila nguvu zote za giza.
Baba, tukinyoosha mikono kwa ajili ya nafsi ya binti huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninaenda kufufua kila jambo lolote.
Baba, tunaachilia uweza wako na nguvu zako zikaguse nafsi yake, gusa fahamu zake, gusa akili zake, gusa Bwana maarifa yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mahali pote Bwana anapopungukiwa, Yesu wangu tengeneza Bwana, rudisha fahamu zinazopotea katika jina la Yesu. Tunazirudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea fahamu zako zilizo sahihi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye funguliwa. Mahali pote fahamu zako zimefungwa, tumezifungulisha kwa jina la Yesu Kristo, tukiagiza moto kuchoma na kuteketeza kila madhabahu ambayo fahamu na akili zako zimejengewa eko, tunaenda kuchoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Funguka kwa jina la Yesu, pokea fahamu iliyo sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakataa kila kupoteza fahamu, kushindwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba wa mbingu na nchi, msaidie Bwana, msaidie Baba, msaidie kila mahali pote Bwana Akiwa shuleni usiruhusu fahamu zake zipotee. Akiwa nyumbani usiruhusu fahamu zake zipotee. Baba, akiwa safarini usiruhusu fahamu zake zipotee. Hata akiwa imani mwako Bwana Baba, usiruhusu kwa jina la Yesu. Maana umesema lile utakaloomba kwa imani tuhakikishe ni la kwetu, tumepokea, nasi tunamwombea kwa imani kwamba fahamu zake Bwana Baba unazirudisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako Mungu imjaze tena akili na maarifa, hekima yako Mungu na busara yako Mungu, oh, itawale nafsi yake Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tawala ndoto tawala ndoto, safisha ndoto zake, ondoa ndoto chafu, ondoa ndoto chafu, ondoa mikataba ishindwe na ipotelee mbali katika maisha yake, yako Jehova, ndio Asante Mungu.
E Mungu, onekana Bwana, uwe pamoja naye, umsaidie Baba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, mzingire kwa utukufu wako Yesu. Bwana mzingire Baba, umzingire, mjengee ukuta, hata adui zake wanapomtafuta wasimwone tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ibyumba byiwe aryamamwo byose ubikikuze n'amaraso yawe, abamarayika bawe barimo baradukikuza, inzu yose n'ubwiza bwawe, abamarayika bawe bamurinde.
Amen.
Urakoze Yesu, mu izina rya Yesu.
Mungu yu mwema, yu
Mwema Mungu yu mwema, yu mwema sana. Urakoze Mwami Uhoraho, Mwami mwiza, Nyeningabo, twongeye gukenguruka Mwami mwaka kanya tugejejemwo, wabanye natwe mu ntango, uratuzigama, ibikorwa byose byabaye Mwami wari kumwe natwe. None aka kanya Yesu Kristo tugira tuve ngaha, dusubire mu mihira yacu. Yesu Kristo, turasabye Mwami ugendane na kila muntu wese ari ngaha. Mwami, Mpwemu Yera wawe agenda dukikuje aho duca hose, ibarabara ducamo Yeriko. Turabasabiye Mwami imigisha ivuye iwawe, turabasabiye inkomezi Mwami zivuye iwawe, turasabiye Mwami kubana nabo ibihe byose no kubakomeza mu bikorwa byawe Yesu Kristo. Urakoze Mwami kugiye kubana natwe muri porogaramu zose, tutibagiye n'abafashe ingendo Mwami Data wa twese wo mu ijuru. Bane nabo Mwami aho baca hose, ubazigame kandi ubashikane mu mihira amahoro, kandi ndizeye nabo ko bazogushima igihe bazoza ngaha. Urakoze Mwami muri byose, tubisabye tubyizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ambatane nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Amen. Salimiane, salimiane.